Upande wa Young Africans hapo hapo anatajwa Jonas Gerard Mkude ambaye ameachwa na Simba hivi karibuni kujiunga na kikosi cha Yanga. Upete, kwa mtazamo wako, kama Young Africans wakamchukua Jonas Gerard Mkude, kwa upande wao itakuwa ni hasara au faida?
Na huwa naogopa sana kuzungumzia tetesi kwa sababu tetesi Yes,
Tufanye tumesha Mkude ameshatua pale Yanga, ni faida au hasara?
Ndio nasema huwa naogopa kuzungumzia tetesi kwa sababu tetesi za Bongo mtu anaweza kaamka tu akatunga tetesi akaipambisha, na waandishi wengi huwa tuna tendency ya kwenda kwa mtu tu, ukiona tetesi na wewe una copy hivyo hivyo, na wewe unataka uwe wa kwanza kutoa taarifa, alafu mwisho wa siku inasambaa, mashabiki wanaaminishwa uongo. Isipotokea huyu huyu aliyevumisha na kuanzisha ndo anaenda kumlaumu viongozi kwamba walipigwa bao, kumbe kitu hakikuwepo. So kwa Mkude ni mchezaji mzuri regardless atakuwa timu gani kwa msimu ujao, ni mchezaji mzuri. Nafasi ya Jonas Gerard Mkude haihitaji macho ya roho kujua ni kiungo ambaye kwenye level za Tanzania ni miongoni mwa top midfielders. Ana uwezo mzuri sana wa kupass, ana uwezo mzuri wa kudiscipline eneo. Unajua watu wengi huwa wanasema Mkude anajikatia ka eneo kadogo. Hakimbii sana, anajikatia ka eneo kadogo. Nidhamu ya eneo. Unalinda, unatimiza basics, unatimiza msingi tu. Unalinda eneo lako ambalo unapaswa kulicheza. Wewe ni midfielder wa chini, huna sababu ya kwenda kuattack eneo ambalo huwezi kurudi kwa wakati kumark ile space uliyoiacha. Ni lazima unavyokwenda uhakikishe ile space ambayo umeondoka kuna mtu ambaye anaweza kufanya backup, na kama hakuna mtu ambaye unamwona wa kufanya backup, baki kwenye eneo lako la msingi. So definitely Mkude ni mchezaji mzuri, lakini ukiniuliza kwa Young Africans sijui kwa sababu si taarifa rasmi, lakini pia hata akienda itabidi afanye kazi ya ziada. Mzungumzia Yannick Bangala, unamzungumzia Khalid Aucho ambao wameshatuonesha on charge. Mudathir Yahya yupo kwenye moto, so ni ngumu mimi kuweza kuizungumzia, lakini nafikiri ni mchezaji mzuri.
Upete, umezungumza kuhusiana na ubora wa Jonas Gerard Mkude. Kwa kwako labda ilikushangaza baada ya kusikia Simba wanaachana na Jonas Gerard Mkude kutokana na huu ubora ambao umeusema?
Haikunishangaza. Yaani hakuna mchezaji asiye na replacement duniani. Jonas Mkude hajawa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba. Inawezekana atakakoenda atakuwa kikosi cha kwanza. Ndivyo mpira ulivyo. Kuna kipindi nitakupa mfano mwepesi. Pa Sherman alikuwa ni mchezaji wa kawaida sana Young Africa. Alivyoenda South Africa akawa mchezaji wa muhimu na akawa nahodha wa timu ya taifa ya Liberia. So ikukumbushe, mchezaji sio lazima ashine pale alipo. Mchezaji ana vipindi vyake ambavyo anaweza kushine, anaweza kuwa chini. Kuna wakati anaweza kupandisha ubora, kuna wakati anaweza kashuka ubora. Ni vipindi ambavyo kila mchezaji duniani huwa anavipitia. Nitakupa mfano mwingine mwepesi wa mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Justice Majavi. Majavi alikotoka hakuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Kaja hapa Tanzania kashine sana na Simba na kila timu ikawa inamtaka. So definitely huwa inatokea sana hivyo vitu. Mchezaji anaweza kafanya vizuri sehemu moja kaenda sehemu nyingine ikawa tofauti. Kwa Jonas Mkude, kwa wale waliokuwepo Simba wamedisplay vizuri kuliko yeye. Kwa kile walichokuwa wanakihitaji walimu wa currently, yeye hakuwa na display. Inawezekana pia mfumo wa Simba ulishaanza kumkataa kwa sababu timu inabadilika. Kwa hiyo bado siamini kama kutakuwa na urahisi hivyo wa yeye kuweza kumpuuza, lakini Jonas Gerard Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitendea kila kitu Simba. Ameshamaliza kwenye jezi ya Simba, hajapata tu ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mataji mengine yote aliyowania akayapata. So hakuna nafasi ya sisi kuweza kumoutclass kirahisi hivyo. Jonas Gerard Mkude kwa nafasi yake kaitumikia vizuri na kwa usahihi mkubwa. Kuelekea kwenye kile ambacho kimetokea, ilikuwa ni muhimu ifanyike vile. Kwenye uti wa mgongo wa taasisi, Casemiro ameondoka klabu ya Real Madrid akiwa ni muhimili mkubwa, kaenda United, bado Casemiro ni bora. Lakini pia kuna mchezaji kama Leo Messi kaondoka kwenye klabu ya FC Barca akiwa mchezaji mzuri, mchezaji wa kikosi cha kwanza, kaenda PSG kashine pia. Hakuna mchezaji asiye na replacement duniani. Ikifika muda wa kuondoka, ni lazima uondoke, upishe wengine waweze kufanya kitu.
Moja ya mazungumzo ya Mkude akinukuliwa akifanya mahojiano na chombo kimoja hapa Tanzania, alisema moja ya vitu ambavyo vilimuumiza ni kukosa nafasi ya kikosi cha kwanza kwenye klabu ya Simba. Upete, ukirudisha kumbukumbu zako msimu uliopita, Mkude alikuwa anastahili kupata nafasi ya kwanza kiasi kwamba mpaka anakuja kujilaumu.
Bahati nzuri kajilaumu, hajamlaumu mtu. Hicho ndicho kizuri, kwa sababu kama angemlaumu mtu nafikiri sasa ndo tulipaswa kumjadili yeye kwamba yeye mbona hakuonekana kutimiza wajibu. Lakini kwa sababu kajilaumu, maanake yeye ndo alikuwa na shida, yeye anafahamu wapi palipokuwa pamekorogeka. Kwa hiyo ni swala la msingi yeye kwenda kujipanga ili msimu ujao aweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ameshatambua. Anasema shida ni kwenda, wakati wa kurudi ukishaitambua njia ulioiendea haikupi shida, utajua kwamba kuna sehemu natakiwa niruke miiba, kuna sehemu natakiwa nipite moto. So Jona ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kucheza kwa muda mrefu pia, bado ana uwezo wa kucheza kwa muda mrefu tu, lakini kama yeye aligundua kwamba aliumia kwa kutokuwa kwenye kikosi cha kwanza na anajilaumu, absolutely, maana yake yeye ndo anayepaswa kuubeba huo msalaba. To me sikuona yani unajua unamhukumu kwamba pengo lake lilikuwepo kama wale waliokuwepo hawatimizi wajibu, lakini kama waliokuwepo wanafanya vizuri nafasi yako haipo. Ni sawa sana mwalimu, timu imeshinda 6 afu muulize ulimmiss mchezaji fulani, atakuona umechanganyikiwa. So definitely ni lazima uangalie ni kitu gani ambacho wengine walikuwa na display, na nafikiri kwa sababu ni yeye amesema kwamba anajutia, basi matanke ni yeye amejua wapi palipokuwa pamevuja.
Sawa. Simba mabadiliko yamekuwa sana, wachezaji zaidi ya watano tayari wameshaachana nao. Hapa wachezaji ambao umewaona na Nelson Okwa, Victor Akpan, Augustine Okrah, Jonas Gerard Mkude, Gadiel Michael, hii cream ya wachezaji wengi kiasi hicho, ni kweli wote walikuwa deserve, hawadeserve kuendelea kuwa Simba msimu ujao?
Nafikiri bado hawajaisha. Kwa maana kile tulichokuwa tunakiona ndani ya kiwanja na malengo ya Simba kufika nusu fainali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, bado wanahitaji kuondoa wengine zaidi ili kuweza kufikia mafanikio.
Hawajaisha.
Yaani wale walioondoka wanastahili. Pengine mimi sehemu ambayo imenishtua kidogo ni Abeno David Kakolanya. Namna gani unavyoweza kumwachia top goal wa kiwango kile alafu naenda kusajili goalkeeper mwingine nje ya nchi. Sijui ni Simba ambao wanajua mtu akuje kumchallenge Aishi Manula. Lakini kwa kile tulichokuwa tunakiona ndani ya pitch, kuna wonders bro. Na, ni kushangaa tu kwa nini wengine bado. Yaani mpaka sasa hivi tunasubiri kuna majina fulani ambayo
Akina sawa dogo hao.
mimi sijamtaja mtu kaka, nataka kuharibia ugali wa watu. Mimi sijamtaja mtu, lakini kuna majina nisipoyasikia nitakuja kuambia kwamba no, ili sikulisikia. Lakini kwa Simba wanahitaji fagio kubwa, kwa sababu ogopa sana kitendo cha mwalimu kuzungumza kwamba nalazimika tu kuwatumia hawa kwa sababu ndo waliopo. Maana yake hajaridhishwa na kile ambacho kinakuwa kinatokea. Lakini kama mwalimu angekuwa ameridhishwa na kile ambacho kinakuwa kimetokea, itakuwa ni rahisi sana yeye kuweza kuambia hawa wote wabaki. Lakini pia ukumbuke walioondoka wengi hawakuwa na nafasi ya kwanza, na bado kuna wengine walikuwa na nafasi ya kwanza, lakini kile ukitazama unaona wana deserve pengine kupisha mradi mpya wa klabu ya Simba. Simba kama inahitaji kufika ligi ya mabingwa Afrika, lazima pale kwenye safu ya ulinzi wapasuke pale, lazima pia kwenye safu ya kiungo wapasuke. Huko kwenye eneo la mawinga kuna mtu anaitwa Pape Sakho ana mabao 9, lakini anakaa benchi mbele ya Kibu Dennis mwenye mabao 2 ama bao 1 kwenye ligi. So inaweza kukupa taswira kwamba it's not all about numbers. Numbers zinazungumza nini kuhusu wewe? Sio hivyo. The issue ni kwamba una display nini ambacho mwalimu anakihitaji. So kama wangekuwa wana display kile ambacho mwalimu anakihitaji, ilikuwa ni rahisi zaidi kwao kuweza kufikia kile wanachokitaka.
Nakumbuka ilikuwa ni kwenye pre-match meeting ya Simba kuelekea kwenye game ya Coastal Union, game ya Coastal Union kama sio ya Polisi Tanzania. Moja ya kitu ambacho alikizungumza mwalimu Robertinho ni kwamba msimu unaokuja anahitaji kuwa na kila nafasi awe na wachezaji wawili ambao wanashabihiana uwezo. Upete, kuelekea msimu unaokuja, unadhani Simba kama watatimiza hili watafanikiwa malengo yao ambayo wanayasema ya kuchukua makombe yote ambayo yametoka kwa miaka miwili?
Wanahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa na sio tu wa kufanana viwango. Wanaweza kufanana viwango wote wakawa kama ama wakawa kama walioondoka.
Huko anasema shida alikuwa apewi nafasi.
Yani unaona midfielder labda yupo Okwa, Na nani labda Na Akpan.
Na Victor Akpan.
Wanaelekeana viwango hawa. Huwezi ukasema hawaelekeane viwango. So wanaelekeana viwango, lakini wanahitaji watu wa kariba ya juu. Yaani ukiwa na watu wawili kama Clatous Chama, sio wafanane staili za uchezaji. Wanaweza kawa ni nambari 10 wawili wenye uwezo wa juu kama ilivyo kwa Chama, lakini wanatofautiana potential.
Chama na Saido.
Mmoja labda ana wote wale wanaendana potential. Sababu wote hawakabi. La wote wana uwezo mzuri wa kudribble na wana uwezo mzuri wa kufunga, kuassist na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia lazima uangalie kwamba wale wana garantia umri gani. Umri wao, Saido miaka 37 sasa, anaelekea 37. Chama anaelekea 30 na. So hawezi kukupa hivyo hivyo kwa kila siku. Kuna muda ambao watahitaji. The same kwa Mzamiru Yassin. Leo hii Mzamiru Yassin miaka 27 kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo. So hawawezi kudisplay vile vile. Ukiangalia safu yote ya Simba, yani wanaoanza kikosi cha kwanza, nafikiri mchezaji mdogo kama umetazama kwa umri wao ni Jean Baleke, lakini the rest, Aishi Manula ana 20 na hatuwezi kuzungumzia kwa goalkeeper kwa sababu ni mchezaji ambaye hahitaji sana kuweza kunani. Nambari 2 kwa Kapombe ana zaidi ya miaka 27. Zimbwe zaidi ya 27. Inonga 31.
Joash.
Joash 29 30. Ukizungumza vipi? Ukizungumza pia
Unajua hili swala la Joash Onyango umri wake limekuwa mtambuka sana.
Sijui, lakini Joash mimi ninachokijua ana 29 ama 30. Lakini pia ukizungumza kwa viungo pale Kanute nafikiri ndio yupo chini ya 25. Ana 24, 24, 25.
Mzamiru.
Lakini pia Mzamiru Yassin.